Halo, halo, halo. Ni wakati mwingine tena ninapokuja kwenu na kukuonyesha kwamba Mungu bado ni Mungu anayetenda, ni Mungu mwenye nguvu. Hizi ndio kazi za shetani unazoziona, uchawi ndivyo ulivyo na si kitu kingine. Nilikuwa ninakuonyesha kuambia muda mrefu kwamba udi ni chakula cha majini. Natazama tunguri hizo, tayari mtu amesalimisha vitu hivi na kuvitoa ili viteketezwe, na kwa kuwa amemwamini Yesu, amemwamini Mungu wetu ni mwaminifu, amemwamini Kristo Yesu kwamba ni Bwana, yeye anaweza kufanya njia mahali hapana njia. Ameamua sasa kuteketeza. Hizi ni mali za mizimu ama uganga wa kienyeji ambao unaendelea, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Unaona tunguri hizo, mkia na vitu mbalimbali, ni vitu vya kichifu vinavyofanya kazi katika ulimwengu wa giza. Hivyo Yesu anapokea utukufu kila siku tunapoendelea kuzihubiri kazi za ufalme, na Mungu anazidi kujitukuza na kuchukua utukufu wake yeye mwenyewe. Udi ni chakula cha majini. Tazama udi hizi zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kufukiza. Na kazi hii inaenda kuteketezwa. Inaenda kuteketeza muda si mrefu. Ni wako Pastor Maliti Ushuhuda. Yesu aliniokoa kutoka uchawi na uganga huo, lakini amenipa kazi kubwa ya kuwashuhudia wengine na kuwasihi wengine waweze kuachana na kazi za mila na desturi. Hii ni nguvu ya mizimu na kuamini kwamba mizimu inafanya kazi na kadhalika, kutumia vibuyu na uganga na mambo mbalimbali ya asili au jadi. Lakini bado Mungu ni mwaminifu sana tunapomwamini. Kwa hivyo leo shetani amekosa mtumishi wa kumtumikia, maana tayari vitu hivi vinaenda kupigwa moto, na mtu huyu ameamini kwamba Mungu anaweza. Mungu ni mwaminifu, anaweza kutenda mambo makubwa. Hivyo zidi kabisa kuombea watu popote ulipo, usichoke wala usikate tamaa. Mungu anazidi kuwafungua watu wake na kuwapa neema zaidi waweze kumjua yeye sana na kumwishia yeye. Kwa hivyo kazi hii inaenda kuteketezwa kwa moto. Kama unavyoona hizo ni tunguri, unaona kuna mikia, kuna manati, kuna vitu mbalimbali pale, kuna usinge, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimewekwa hapo kwa ajili ya jadi. Lakini vingine vyote vilikuwa ni sehemu ya kazi hiyo. Tutaenda sehemu nyingine, utaona jinsi ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo hivi vyote vitaenda kupigwa moto muda mfupi, utaona tukio hili na zoezi zima la kuwasha moto na kuviteketeza. Unaona hapo, hapa tunaona miti iliyowekwa imezungushwa na kuonyesha ishara ya milango, katikati kuna chungu na huku na huku kuna mti wa muhogo na huku kuna mti wa muhogo. Huyu mtu tayari ameashiriwa kwamba kwao kuna mizimu na mizimu hii pasipo kuitumikia mizimu hii itamfanikisha kuweza kufanya mambo mbalimbali, kuleta fedha au kuleta ulinzi au kuleta mafanikio fulani fulani. Hapa kuna mti wa mnyaa kama tunavyoona, kuna mti wa mnyaa pale mdogo, na hapa kuna mti wa kisamvu, yani tayari kwamba kile chungu kitakuwa na maji, na kulikuwa na aina ya kuku wanaokuja kunywa maji hapo, na wanapokunywa maji tayari kulikuwa kuna baraka wanazoonekana kwamba zitakuja. Lakini hii miti miwili ambayo imesokotea ikafungwa vizuri ni nini? Hii ni nyumba ya mizimu, kwamba watu wanaamini kwamba kwa kuna mizimu, na ilikuwa inasadikika kwamba mizimu hii inatumikiwa ama kuabudiwa. Kwa hiyo hapa ni sehemu maalum. Huku upande wa huku nitakuonyesha kuna jiwe kubwa. Jiwe hili linaonekana ni mahali ambapo hapa kwamba walizikwa au mababu wa zamani, na kwamba ni kwa mila na kichifu na mizimu, na kajumba kadogo na ukaona hapa kakiashiria kwamba kajumba haka ni kajumba ka mizimu, kwamba ndio ile miungu inapokaa. Lakini huku pia upande wa kushoto unaona tena kuna mawe matatu, na hapo hapa kunaashiria kwamba kuna mizimu pia ilikuwa ina, hapa kuna mtu aliyozikwa zamani aliyezikwa hapo, lakini chungu ni cha maji na kuku wengi wanakuja kunywa maji hapo. Kunywa maji ni baraka. Kwa hiyo kisamvu na hiyo miti ya minyaa sijui ilikuwa inawakilisha, lakini kaskazini, kusini, mashariki kulikuwa kumechimbiwa dawa mbalimbali ziliwekwa pale kwa ajili ya miungu hiyo. Hii ndio kazi ambayo ilikuwa inaendelea na watu wakiamini kwamba kazi hii inaweza kuleta baraka. Mwamini Kristo, mwamini Yesu anaweza pekee bila kuwa na vitu vyovyote, na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Vyote hivi vinaenda kubomolewa na vinaenda kuteketezwa na vipiga moto, kwa kuwa Yesu amenipa mamlaka, amenipa nguvu na ujasiri mwingi wa kufanya kazi hii, nami naenda kuvipiga moto, na tukio zima liko hapo mbele na vipiga moto. Kama unapenda kazi zetu, usiache kushiriki kazi zetu.
Jina la Yesu, teketea kazi za shetani, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu Kristo. Teketea, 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 teketea kila ngome, teketea kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, teketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, teketezwa kwa jina la Yesu, teketezwa, teketezwa kwa jina la Yesu Kristo, kinateketea Kila ngome teketea kwa jina la Yesu. Kazi za shetani teketea, teketea kazi za shetani teketea kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa kuteketeza, moto, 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 moto. Teketea kila miungu ya kigeni, teketea kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila ulogi, teketea kwa jina la Yesu. Kila ngome teketea, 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 teketea. Teketezwa kwa jina la Yesu. Hutakaa uchawi, hutakaa ujini, hutakaa majini, hutakaa majini, hutakaa majini, hutakaa majini, hutakaa majini, hutakaa majini. Kwa jina la Yesu Kristo, hatakaa majini, hatakaa majini. Kwa jina la Yesu Kristo, hatakaa majini, hatakaa majini. Hutakaa majini, hatakaa majini kwa jina la Yesu. Moto ule teketeza kazi zote za kipepo, teketeza kazi zote za shetani, teketea miungu ya kigeni, kila uchawi, kila matambiko, kila maziara yaliyotambikiwa hapo, teketea kwa jina la Yesu. Vunjika, haribika kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Moto teketeza navochomwa kila vifungo vikavunjike, vikavunjike, vikavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kavunjike, vikavunjike, kavunjike, kila kifungo kikavunjike kwa jina la Yesu. Vifungo vikapasuke, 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 vikapasuke kwa jina la Yesu Kristo, vikapasuke. Moto huo teketeza, angamiza kila ngome, kila manuizo, kila nguvu, kila manuizo, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea, teketea. Inaharibika ngome hizo, kuharibika, uchawi haribika, nguvu za kiganga, nguvu za mizimu haribika, haribika nguvu za mizimu kwa moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto teketeza. Bwana ameandikwa, kazi zote za shetani zitakuwa kama majivu, nami nazisambaratisha na kuziteketeza kwa ule moto wa madhabahu kwa jina la Yesu. Nyumba zao na miungu yao naiteketeza kwa moto. Teketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hutasalia hata kimoja kwa jina la Yesu. Hutasalia uchawi, hutasalia uganga, hutasalia mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Ya shalom, shalom. Yaani kazi ya shetani leo ni mwisho. Shetani amepata hasara kabisa. Ya shetani amepata hasara kubwa kwa siku ya leo, maana kazi yake inaaibishwa na kuangamizwa kabisa kabisa kabisa. Yaani shetani kwa siku ya leo ya Jumatatu ya leo ameingia hasara, maana amepoteza watumishi ambao walikuwa wakitafuta kumtumikia kwa juhudi, amepata hasara. Haya ni mavazi ya kikuhani katika uchifu, mavazi ya mila na desturi. Hizi ndio kaniki. Unaona kaniki nyeusi, nyekundu, kuna nyeupe hapo. Hiyo ni mavazi. Kila vazi lina maana katika ulimwengu wa giza. Lakini leo moto huu hapa kuna hasara, ameingia shetani kubwa, na Mungu anaenda kupata utukufu mwingi. Mungu anaenda kuinuliwa kwa viwango vya juu. Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi anaenda kuinuliwa jioni hii. Ushindi ni kwa Mungu wetu. Baba wa mbinguni apokee utukufu kwa kazi kubwa ambaye ameenda kuifanya kwa kumwondoa mtu huyu katika ulimwengu huu wa giza, na apokee utukufu mwingi Mungu wetu. Sante. Sasa naenda kuziteketeza, naenda kuziangamiza sasa, naenda kuangamiza moja hadi nyingine, naenda kuangamiza, naenda kuangamiza, naenda kuzipigia maombi na kuziteketeza. Shetani amepoteza mtumishi wake. Shetani amepoteza kabisa mtumishi ambaye alikuwa anamtegemea, amemkosa sasa. Sasa naanza kuteketeza moja moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nauteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Teketeza kwa jina la Yesu mavazi yenu kwa jina la Yesu. Mwachie maisha yao, hauna mamlaka tena kwenye maisha ya watu hao, huna mamlaka tena kwenye ukoo huu kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuja kwa sura kwamba wewe ni wa ukoo, kwa jina la Yesu na kuangamiza kwa moto katika jina la Yesu. Kazi yako haina mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Teketeza mavazi yenu ya kuzimu, teketeza kazi zenu kwa jina la Yesu, mavazi yenu kwa jina la Yesu, kaniki zenu, mavazi yayo kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa moto katika jina la Yesu Kristo, teketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mamlaka za kuzimu na uteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Angamia kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Moto teketeza kwa jina la Yesu, teketea kwa teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Vifungo vyote, maagano yote na matambiko yote kwa jina la Yesu Kristo yakavunjike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema, damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwenye familia hii, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema kwa jina la Yesu, ikanene kwa habari ya uzima, ikanene kwa habari ya haki, ikanene kwa habari ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikanene, ikanene, ikanene mema, ikanene mema jioni ya leo kwa jina la Yesu. Teketea kazi za shetani, teketea vifungo vyako, teketea kwa jina la Yesu, teketea vifungo vyote, kila majini, kila mvamizi, majini makata, majini subiani, teketea kwa jina la Yesu. Na teketeza mavazi yenu, mkaiache familia hii kwa jina la Yesu Kristo, mkaiache familia hii kwa jina la Yesu, mkaache familia hii huru kwa jina la Yesu, mkaache watoto wao huru, mkaache kazi zao, mkaachie biashara zao, mkaachie kwa jina la Yesu Kristo. Moto ukateketeze, moto kuangamiza kwa jina la Yesu. Hayo mavazi ya kikuhani wa kuzimu, teketea kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto, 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 teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, angamia, angamia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hauna tena mavazi hapo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mavazi yenu yanateketea, mavazi yenu yanaangamia kwa jina la Yesu. Mavazi yanaangamia, mavazi yenu yanaangamia kwa jina la Yesu. Yanaangamia hayo mavazi yenu, yanaangamia mavazi yenu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yanaangamia hayo mavazi yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Narudia tena mara ya mwisho. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mshindi kila wakati. Tunapomtegemea yeye ni mshindi, anatushindia. Kisoma Zaburi ya 55 mstari wake wa 22, Biblia inasema, mtu mmoja atusomee andiko hilo katika Zaburi ya 55 mstari ule wa 22. Soma Biblia yako, tutaona hapo msingi ambao nitaanza nao na tutaenda mpaka pale mwisho. Kwa nini Mungu wetu, tunapozungumzia Mungu wetu ni mshindi? Ipo miungu mingi na hiyo miungu mingine haina majibu. Ipo miungu mingi na hiyo miungu mingine haina majibu yenye ushindi kwenye maisha yetu. Lakini Mungu wetu ni Mungu mshindi, ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalo tegemea. Mtegemee Mungu kwa kila jambo, na yeye Mungu atakushindia kwa sababu ni Mungu mshindi. Soma katika Zaburi.
Zaburi 55:22.
Ehe.
Umtwike Bwana mzigo wako,
Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza.
naye atakutegemeza. Hatamwacha mwenye haki
Atamwacha mwenye haki aondoshwe milele.
aondoshwe milele.
Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Maana hatamwacha mwenye haki akatoweshwa katika ulimwengu huu bila sababu zenye msingi au kugarikishwa. Haiwezekani. Mtwike Bwana mzigo wako, na yeye atakutegemeza, na yeye atakusaidia kubeba, kwa kuwa hatamwacha mwenye haki akatoweshwa, akapotezwa au kuangamizwa. Kwa hivyo Zaburi ya 55 mstari wa 22, Biblia inatuambia ya kwamba tumtwike Bwana fadhaa zetu, tumtwike Bwana mizigo yetu, matatizo yetu, shida zetu, njaa zetu, magonjwa yetu, kila aina ya hali tulizo nazo tumtwishe Bwana, naye anasema atatutegemeza, naye anasema atamwacha mwenye haki Akapotezwe wala kutoweshwa pasipokuwa na sababu. Biblia inaniweka
Toka kule.